Sometimes in life, a certain situation alters your whole life. A moment in time forever changes the road ahead. From living a very healthy life, going to work, providing for your family, to being trapped in bed, not able to move a muscle and needing all the help you can get. Not because you're too old, but because a mysterious disease is in control of your health. This is the story of Henry Budoi, a young man in his prime imprisoned by his own body.
Naitwa Henry Budoi, nimezaliwa upande wa Western na nimezaliwa kwa familia ya tuko watano. Yeah, na I'm the last born. Yes. Upande wa masomo nimesoma primary side za Western bado, shule inajiita Logemo Primary School, na later nikajoin Busali High School. Ndio. So from hapo sikuweza kuendelea. I came to Nairobi in the year 2012. Yeah. At least to look for a green pasture. From there I've been doing business. Just biashara kidogo tu. Yenye at least imekuwa ikinisustain. Saidia kulipa bills. Last year December on 31st around 8 p.m. I was preparing kwenda church kwa hiyo mambo na kuvuka mwaka the kesha. Sasa nikaanza kusikia nilikuwa na back pain, then miguu nikakuwa nasikia zinakuwa weak, nilikuwa nasikia vitu zikidunga dunga ndani. I ignored that ka feeling, so later kitu around 9 nikakuwa nataka kutoka niende. Hivyo ndio nilianguka kwa mlango, nilisikia mwili imeisha nguvu na nikaanguka chini. Kuanguka from there niliweza kupoteza fahamu kitu kama 4 hours hivi, ndio later nika gain na sikuchukulia na uzito sana, nikalala. The following day kuamka nikapata miguu siwezi kanyaga chini, nikikanyaga I feel pain kabisa. So I ignored, nikatumanisha tu painkillers, nikameza, hakukuwa na any change.
In a tiny room in his house in Kibra, Henry is staring at his endless dosage of medicine that keeps him breathing. He's suffering from Guillain Barré syndrome, an illness that affects the spinal cord.
Nilikaa tu kwanza, nikakuwa tu natulia hapa kwa nyumba, siwezi make any movement, niko tu hapa kwa kitanda. Nikakaa the whole of January nikiwa tu hivyo, nikakuwa I can't move, I can't go outside, nikakuwa everything nafanyia hapa kwa nyumba. Feb ikakuja ikaanza pia na stomach pain. So stomach pain hiyo ikakuwa iko combine kabisa na mgongo, tumbo ikianza kuuma, mgongo inauma na kwa na headache. Just hiyo time niko tu kwa painkillers kwanza. Later ikazidi zaidi, nikaanza kupuke damu, kutapika damu, naendesha damu. Hiyo ni mwisho wa Feb hapo hivyo, kitu tarehe 29. So hiyo date 29 sikuchukulia tena na uzito sana. So date 1st hapo March ndio nikapelekwa hospitali, ilikuwa imekuja kuwa worse kabisa. Nikapelekwa hosi, nikapimwa, ikaonekana niko hiyo kutapika damu na kuendesha damu ilikuwa ni ulcers, pia nilikuwa na H pylori. Then daktari akasema na hizi miguu kuwa weak, lazima back pain, nafaa kufanyiwa MRI. Akaniandikia, nikaenda nikafanyiwa MRI. Kurudisha ripoti akaniambia niko na certain disease inajiita GBS, that is Guillain Barre syndrome, na ina affect the nerve system. Hiyo ndio ilikuwa inafanya miguu zinakuwa weak na hiyo pain kwa mguu plus them kwa mgongo. Yeah.
His limbs and back are already paralyzed, and due to a recent attack, his left arm is paralyzed as well. They say the best way not to feel hopeless is to get up and do something.
But what happens when you can't control any part of your body? When all you can do is lie down in your tiny room and hope that someone will knock on your door and give you any service? Every parent's prayer is to see their children independent and successful. The expectations were no different with Henry's parents, but fate has its way always.
Asubuhi yangu mi huamka na maswali mengi, haiko venye ilikuwa before, cause kila asubuhi mi nilikuwa naweza amka nitoke kwa kitanda nishuke chini, lakini venye niko saizi siezi. Actually, kwa mwili wangu saizi the only thing that can move maybe niseme ni hii shingo na the right hand, cause hii ugonjwa ilikuja affect the lower limb plus the left hand, iko completely paralyzed. Siezi tembea, siezi move, siezi jifanyia anything. So hiyo huwa inanifanya na uwaza kabisa kila kunapokucha. Venye niliambiwa GBS kutreatiwa it's very expensive, ilibidi nimetafutiwa pay bill number, tukakuwa tunajaribu kuchanga pesa hapo through friends, relatives hivyo. Sasa ikakuwa ni ngumu sana kuraise hiyo pesa, ilikuwa hard kabisa cause ni millions of money, ikakuwa hard. Sasa on 12th of it's 12th of September, yeah. On 12th of September vitu nilikuja nikawase na asubuhi niliamka na shake, najaribu kufunikwa blanket kaa zote, lakini bado mwili tu ina shake. Nasikia forehead pia inaganda, nose, mdomo haiwezi ongea. The left side nasikia kuna uzito zaidi ya hii ya mkono, though before haikukuwa na hiyo issue hata kidogo. Hii mkono ya left paralysis ilikuwa tu chini, ilikuja tu ikaparalyze chini once na ikakufa kabisa. So on 12th of hiyo ndio nilizidiwa na nikapata nimepelekwa hospitali, niko kwa oxygen, niko ICU, sijielewi. Yeah. So from there nilikaa ICU for one month hapa Nairobi Women's, though they were not treating GBS. Hiyo time walikuwa anajaribu at least kustabilize my breathing system, plus nilikuwa na lot of clottings, so shindano nilikuwa napewa tu ya hiyo clottings na hiyo hali nilikuwa ndani, plus the physiotherapy ndio nilikuwa napata. Then later the last treatment nilifaa kupewa ni hiyo ya something immunoglobulin, of which it's very expensive tena. Tulikuwa tunaambiwa tupeane cash 1.4 million hiyo dawa iendewe. Hiyo ni ya kununua tu dawa, si bili ya hospitali wala sio nini. Na pale mali nilikuwa nimefikia already tulikuwa tumehit 1 million bili ya hospitali. Sasa ikaonekana ni ngumu juu saizi hiyo dawa ndio ipatikane, ni hiyo pesa tupeane cash ndio inunuliwe. Ikakuwa ni hard, inabidi ni dischargiwe, tuache deni kidogo huko, tupeane ile pesa tuko nayo, maybe hiyo ya hiyo dawa itafutwe kama niko kwa nyumba, cause in the hospital bills were still piling. According to madaktari venye walikuwa wananieleza, ningepata hiyo dawa, the last treatment, it takes 12 months to 18 months for someone to recover slowly. Na sasa with me, my kurecover ni venye walikuwa wanaongea, sisi sijapata hiyo dawa, it's like ni ngumu, lazima nipate hiyo dawa ndio maybe naweza anza kuheal pole pole. Na I remember nikiambiwa mali nimefika ni kama nitakaa kwa wheelchair the rest of my life, because it has really affected me. Yeah, my diet has really changed. It's not like before, because like right now niko na very strict diet. Unapata kama chakula siwezi kula tu food yeyote yenye imepikwa na mafuta yeyote ile. Kuna ile type ya mafuta yenye naruhusiwa kukula nayo sababu ya hizo clottings kwa mwili zisiendelee kukua. Yeah. Alafu food yangu iko unapata kama hii ugali, I can't go normal ugali ya white na kula brown.
Food sasa since ni hizo mafuta nini nini na ziko expensive, naenda tu na food yenye imeboiliwa for now. Na ni kidogo sana juu as you can see hii paralysis pia ilikuja ika paralyze the bladder. Yeah, ilikuja ika paralyze the bladder. Nikiwa hospitali I could not be able to pass urine. Tumbo nayo pia ikakuwa ina accommodate chakula kidogo sana, siwezi kula food kama mtu mkubwa vile, nakula chakula kidogo. Alafu because of the suprapubic, hii bladder hii venye iliwekwa inatoa mkojo direct from the bladder, iliwekwa suprapubic, hiyo ni ya inakatwa kwa tumbo, alafu anaingiza hii catheter. Yeah. Juu the normal way venye catheter huwa inawekwa walijaribu ikakataa. Sa nakula tu chakula kidogo, ukikula ukishiba you feel the pain there because iko somewhere open. Hii pipe venye iliingizwa hivyo haikushonwa sana. So unapata una feel pain sana sometimes.
Despite not being so well off, the family members take turns in visiting him, catering for his needs. This does not sit so well with Henry, but he has no choice but accept the help.
Some of my family members work around, they've been coming in, wananisaidia. Kama kuoga ni kuoga tu hapa kwa bed na waipiwa tu, alafu chakula hivyo ni kama ni hii tu maziwa mostly napikiwa, but right now kila mtu ako busy kidogo. I thank God kwa wale marafiki wenye wako pia, yule mwenye anaingia ndio ananisaidia. Like right now being bedridden, yeah, inanifanya I feel very bad because my life is not, I can say it's not like before, and it's like it will never be the same again. Vitu zenye nilikuwa na run before, I can't run myself, zimesimama na inabidi unategemea, sikuwa nategemea mi watu wangu sana. Right now inabidi you depend on people, everything. I can't do anything by mi mwenyewe. Inabidi I depend on people, something that haikukuwa before. So inakuwa hard ku cope up na hii life yenye niko ndani saizi.
The purpose of life is to be useful, to be compassionate, and make a difference in someone's life. That has been the quote Henry's neighbor lives by. Truly, we may make our friends, make our enemies, but God makes our next door neighbor. Many people will walk in and out of your life, but only true friends will leave footprints in your heart. There are friends, there is family, and then there are friends that become family.
Kwa majina naitwa Gloria, mimi ni jirani wake Henry. Tumejuana kwa muda wa miaka karibu 3-4 hivi, na tumekuwa tukikaa na yeye vizuri sana. Kabla aanze kugonjeka, amekuwa tu mtu mzuri akitembea, akifanya biashara zake. Sasa last year tarehe 31st akaanza tu mgongo inamuuma, kichwa, tumbo, ndio hivyo akaanguka. Ikakaa tu ni hivyo, hakuwa na haizi kumove. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wake kutoka kwa nyumba, yani kutembea. Amekuwa tu kwa nyumba akikaa kaa. Mi ningetaka tu kuambia watu wenye wana watch ama wenye wananisikiza, at least tu wamsaidie. Amsaidie tu kama wanaweza msaidia na pesa aende hospitali yake apone tu, sababu amekuwa pia akisaidia watu.
First, I'm so much grateful to my friends and family. They have been so supportive, very supportive. Mali wangeweza walikuwa wanaingilia katikati, mali hawawezi, hawangeweza kuniambia tumeshindwa, ni kunyamaza, then najua tu hapa kumeshindikana. Yeah, na nawashukuru tu sana and I'm really praying for them and wazidi tu kuwa close kwangu juu I still need them.
Okay, kwa majina mimi naitwa Alan Lwegado. Henry has been my friend for more than 10 years. We've known each other for more than 10 years. From back then in high school. So Henry, we've been communicating since then, though we've not been meeting regularly, though we've been meeting mara moja moja tu.
So there's a time I came here na nikampata na hakuwa na feel poa. So he explained to me what was going on, and I never took it in uzito because he was talking, he was jovial, so it was not something yenye ilikuwa inashtua sana. So kulikuwa na time I woke up na nikapata already a WhatsApp group has been created, Henry is not in a good condition. That's when nikampigia immediately, nikamweleza what is going on. So he explained to me that amezidiwa and is suffering from that GBS. I didn't know what GBS meant, but nikakuja immediately akaniexplainia, and he was not in a good condition actually. So from there, friends and relatives, neighbors kwa hiyo group, they ganged up, wakajaribu kufanya some contribution towards our medication, but unfortunately we didn't hit the target, the money that was supposed to be raised. From there imekuwa hard. It has been hectic. It has been hectic for him to support himself. He depends on well-wishers most of the time, neighbors and friends, those people who come through, hao ndo ana depend on. Okay, the most important thing, what I want just to request from those people who are watching us is just to offer support to Henry. Henry actually anawahitaji, he needs your support, he needs money, he needs to be treated. He's not in a good condition, he cannot walk, ako paralyzed, bedridden, haezi enda kuchuma, haezi tafuta. So atadepend kwa wale watu ambao watakuja kumshika mkono so that he can be treated na at least ajisaidie. He's not actually in a good condition.
Even as you can see right now, I can't support myself in any way kabisa. I can't wake up by myself, I can't wash myself, I can't cook. Hizo vitu zote nafaa kufanyiwa. Yeah. It even goes to an extent of hii mkono inakuwa weak, inabidi pia nisaidiwe kukula kama chakula iko, nasaidiwa kukula juu inakuwa weak, inatetemeka pia. Yeah. Na the left one hiyo ilisha paralyze completely. Right now niko kwa medication ya GBS imenileta pressure, so saizi niko kwa dawa za pressure, then zingine ni za nerves tu na physio ndio nafanyiwa saizi, sababu ni kitu ime affect the nerve system. Nimepewa tu dawa za nerves na physiotherapy plus dawa za pressure na za pain pia, 'cause sometimes mwili inakuwa na pain kabisa, the strong pain killers. Okay, to my area MP, Honorable Imran Okoth, wherever you are, please, naomba msaada wako. GBS imekuwa ngumu kwangu kutibu, it's very expensive, so ukiweza tu kunisaidia na nitashukuru tu sana. Naomba tu usaidizi zaidi. I've gone through a lot. Ni kumekuwa hadi na rejection. Kuna ule mtu unaweza pata umetegemea sana, inafika mahali anaona huyu mtu naye ni kama haponi, you understand? Anajaribu sana, so unapata mtu ameenda kando. So I can just say to anyone who can be watching me, when you find someone in a situation like mine, please hold that person's hand and never give up on him or her. It's hard. When you find someone bedridden, it's not easy. That person, when he or she really needs your support. In the family, I can't say they've rejected me. They're still with me, but unapata it's not like before. Yes, it's like watu huchoka, mtu unachoka. Visiting me here, naweza maliza hata wiki, you haven't seen any family member. Not that I'm saying they have rejected me, but ni ile it's like nimetake long sana kupona. Sasa unaona inakuwa hard kwao pia mtu kukuvisit every now and then, mtu ako na kazi zake anafaa kuendelea nazo, sasa inakuwa hard, lakini wanafaa tu wajue I still need them. They should not stay far away from me. Yeah. Sometimes I go without food because it's hard. No, right now things are not like before. I used to work, I used to do my own things. Right now I depend on people. You know, maybe you provide for me. I can say my brother is providing for me, you are providing for me. Like today you bought me milk, you Tomorrow you expect maybe someone else did, of which mtu mwingine hajafanya. So I just have to go. Naenda hivyo bila. And you see, like this life of catheter, it needs to be changed, to be drained. Unapata iko full, someone has not visited me. And as you know, not everyone can come here and drain the catheter. Because yeah, there are those people, maybe close friends, relatives who understands. Not just everyone who comes in naweza wambia I need this, I need this, drain for me the catheter, inakuwa hard. I can't say ni kitu imewahi ni affect for more than 3 to 4 days, no. Maybe 2 days hivi unapata just alone. Though there are neighbors around also, I thank God for my good neighbors. In fact, they're the ones most of the times who come in and prepare for me like food. If I have milk, wachukue waende wanchemshie. They prepare for me food kama niko nayo. Yeah. Yes. But I can't say nimeenda like more than 3 days nikiwa peke yangu kabisa without someone visiting me.
Hasa mi nimekuwa tu nikimsaidia kama kufua, napika chakula nampatia, tunakaa na yeye, namkeep tu yani company. Hivyo hivyo tu na tumeendelea. Ameendako hospitali akatibiwa kidogo, akarudi tena kwa nyumba. Lakini bado sijamwacha. Nimekuwa tu bado tu na mkeep company, nampikia, namfanyia kazi kama anataka kitu, mi tu ndio niko hapa, naweza msaidia kwenda kama ni wapi, kama mgeni amekuja, kama kuna mtu amedeliver kitu, I'm the one to take.
Challenge ingine ni hiyo kama kupata hizi airborne diseases like coughing. Unapata when I cough, 'cause unajua pia chest yangu iko na lot of pain even without coughing. Yeah, 'cause ukiangalia my left side pia, the lung ya left side, my physio venye alikuwa ananifanyia physiotherapy ananieleza the left lung iko na issue kidogo, haingizi vizuri hewa, unaona. Sasa unapata nakuwa na pain pia saa zingine nikibreathe. So kitu ingine kama homa ikikuja ndani unapata imeni affect zaidi kabisa, plus the suprapubic, it's kinda open wound. Yeah, iko kinda open scar. Sasa nikicough unapata pain, hata natoa damu pia unapata ina bleed. Yes, napata ina bleed pia. Yeah, another challenge ni hii suprapubic. I keep on passing urine ya damu, you understand? So I'm supposed to be in the hospital. When they see that, they do what they know what to do. But right now I'm in the house. Maybe ni infection, aka infection kanakuja, inabidi tu hivyo tu, hakuna, I just take some antibiotics kama ziko. Without that ni hivyo, inabidi tu na pigana na hiyo pain tu hivyo na hiyo hali. Yeah. I'm a believer. I believe in God. Now, every morning, yes, when I wake up, huwa nakuwa na maswali mengi zaidi, but later huwa naji-encourage na some verses in the Bible. People do pray for me. Na ku-encourage, najua one day I'll be able to walk again. Even though the doctor said I won't, maybe my life itakuwa on the wheelchair the rest of my life. But me, I always encourage myself, one day I must walk up out of this bed and I'll be able to walk again. Though the doctor's report was different, it's very different. But I always rely on God's reports, what God is saying. That's what keeps me.
Is it possible that this could have been prevented if Henry had the financial muscle to go for a checkup immediately he felt unwell? We will never know the answer for sure. All we can hope is that he gets the necessary help so that he gets well soon.